Mtakumbuka serikali hivi karibuni imetoa ruzuku ya mbolea ambapo wakulima wanatakiwa kununua mbolea hiyo isiyozidi shilingi 70,000. Maanake ndio bei kila mkulima anunue kwa ruzuku ambayo imetolewa na serikali shilingi 70,000. Sasa mbolea kwa upande wetu imefika hapa Kaliua katika majimbo yote mawili, jimbo la Kaliua na jimbo hili la Ulyankulu. Sasa wapo wananchi au wakulima au wafanyabiashara ambao pia tunaweza tukasema nidhamu yao sio nzuri. Mbolea hiyo wamekuwa wakitumia ndivyo sivyo na wameiba. Sasa tunafuatilia kujua kwamba ilikuwa kuwaje, wameiba kwa utaratibu gani. Aidha ni mkulima yeye aliandikisha kupata mbolea afu anaiuza kwa utaratibu mwingine, kwa sababu imekamatwa na askari wetu kwa kazi nzuri sana na mitego mizuri ambayo mingi tulioiweka, wamekamatwa huko vijijini wakiwa wanauza mbolea hiyo kwa shilingi 140,000. Sasa hao watu tunao na sheria itachukua mkondo wake, hatuwezi kuachia hivi hivi. Na nichukue pia nafasi hii kutoa onyo kwa watu wa namna hiyo wenye kariba hiyo, wasisubutu kufanya zoezi la namna hiyo, kwa sababu tupo macho na tumeweka mitego ya kutosha kabisa. Yeyote atakayejaribu kutempa na jambo hilo, basi tutashughulika naye. Kwa hawa tumewakamata watuhumiwa wanne ambao walikuwa wanauza mbolea kinyume cha utaratibu, na ni mbolea hii ya ruzuku ambayo inatakiwa mkulima inunue kwa shilingi 70,000. Sasa wamekamatwa huko vijijini wakiwa wanauza mbolea hiyo hiyo kwa shilingi 140,000. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa onyo. Mkulima au mwananchi yeyote, mbolea hii ya ruzuku inauzwa kwa shilingi 70,000 na sio vinginevyo. Na mkulima aliyekuwa ameandikishwa kuchukua mbolea ndiye anayetakiwa kuichukua, na achukue aende afanyie kazi aliyokuwa ameitumainia. Kwa maana kwamba kama mkulima alikuwa ameandikisha hekari 5, maana yake ataichukua mbolea ya hekari 5 na sio vinginevyo. Sasa hawa wanaofanya udanganyifu ndio tunashughulika nao. Tutaendelea kushughulika nao, tunaamini kwamba hawatashinda mkono wa serikali. Sasa hawa mpaka wanauza walipataje? Lakini kulingana na mahojiano askari wanaposema, inaonekana kwamba kuna wakulima pia aidha wanachukua hiyo mbolea, tunavyofikiri, aidha wanachukua hiyo mbolea halafu hawafanyii kile walichokuwa wameombea au hawaendi kutumia, wanauza kwa utaratibu mwingine. Inawezekana pia hilo lipo, lakini pia tunachokiamini kikubwa ni udanganyifu, kwa sababu hawa ni wafanyabiashara, wanajua namna ya kuzipata kwa njia ambazo sio halali. Angalizo lingine ambalo mpaka sasa tunachukua na hatua tunaenda kuichukua ni kuhakikisha kwamba maafisa ugani wote katika wilaya hii ya Kaliua kuhakiki wakulima kama alijiorodhesha kwenye daftari atalima hekari 10 na amepewa mbolea hekari 10, ni kuhakikisha kwamba hiyo hekari 10 anayo. Kama utafika site au utafika shambani basi ana hekari 4 au 3 au 2, basi aonyeshe mbolea nyingine amepeleka wapi. Hiyo ndo tunaenda kuifanya effective, kuhakiki maafisa ugani wa hakiki, na tunafuatilia kwa ukaribu kuona kwamba kweli kama mtu alichukua mbolea ya hekari 10 au alichukulia mbolea ya hekari 5, basi anazo hizo hekari 5 na ametumia mbolea hiyo na sio vinginevyo.
Kwa majina naitwa Baraka Chingunge, ni kaimu afisa kilimo, mifugo na uvuvi wilaya ya Kaliua. Mnamo tarehe 26 mwezi huu tulikamata wafanyabiashara wanne ambao wanafanya biashara za mbolea kinyume cha utaratibu. Baada ya kuwashika hao wafanyabiashara walipelekwa kituo cha polisi na mpaka sasa wako ndani. Lakini kama idara sasa hivi tunachofanya sisi ni kuchukua takwimu za wakulima ambao tayari wapo kwenye mfumo wa mbolea ili tujue mkulima kama aliandika eka 20, basi zile eka 20 tuzione shambani kweli kwa mbolea kaitumia kwenye eka 20 hizo. Tofauti na hapo basi tumuulize kwa mbolea yetu amepeleka wapi, kwa sababu kuna udanganyifu ambao tayari tumeshauona, na mfano mmoja ambao tumeshashika huu kwamba kuna baadhi ya wakulima wanaandika eka nyingi za mbolea lakini kumbe hawana kiasi cha shamba ambacho kwa ajili ya mbolea hizo ambazo wameziomba kwa ajili ya uzalishaji huo. Kwa hiyo kupitia tukio hili kama idara tunafanya ufuatiliaji wa kina ili kujua kwamba wakulima wote ambao wamejiandikisha hiyo mbolea wanatumia katika mazingira ambayo ni stahiki na ni sahihi kwa matumizi hayo. Na pia kama idara tuna maafisa kilimo ambao wapo ngazi ya kata. Nafikiri tuna watu ambao kwa ngazi hizo watatusaidia kujua kwamba hawa wakulima hao, kwa sababu tayari wana database ya wakulima ambao wapo kwenye eneo lao la kata. Kwa hiyo ni rahisi kujua kwamba mkulima yupi alichukua kiasi gani na tumfuatilie kweli kwamba kweli mbolea katumia kwa matumizi ambayo tayari serikali imeazimia.